Rais wetu aliondoka alikuwa na ndoto ya Tanzania. Huwa ndoto ni ya mtu, na au niseme vision, alikuwa na maono. Vision can be shared and can be done na watu wengi, lakini the visionary must be there. Hebu tuombe kwa ajili ya taifa la Tanzania. Rais wetu alikuwa na ndoto, alikuwa na maono kwa ajili ya Tanzania, na nadhani maono yale alishare kwa watu aliokuwa anafanya nao kazi, kwamba haya ndio maono niliyokuwa nayo. Na kwa sababu maono huwa anaweza akashare, tuna imani alishare maono yake na viongozi ambao walikuwa wanafanya kazi. Tunaomba maono yake yasife, yasife kwa watu waliokuwa nao kazi, na yasife kwa Watanzania wote. Kila mmoja abebe yale maono. Alikuwa na maono kwa ajili ya Tanzania mpya. Tunaomba maono haya Mungu yakawe kwa kila Mtanzania, kwa rais wetu mpya, yale maono yabebe akafanyie kazi, kwa viongozi wote ambao tutafanya nao kazi, na sisi hata wananchi ambao tuko chini, yale maono ambayo kiongozi alikuwa nayo yaweze kuendelea. Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52 ndio tukasoma. Maandiko yanasema kwamba wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, yani Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ila nyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu omba omba aliyeketi njiani, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Jina la Bwana libarikiwe. Kuhusu huyu Bartimayo, mwana wa Timayo, Marko ameandika, Luka ameandika na Mathayo naye ameandika. Tofauti ya hao watatu, Mathayo aliona vipofu wawili, Luka na Marko aliona kipofu mmoja. Lakini mimi siko hapa kuambia tuchambue ni kweli walikuwa vipofu wawili au kipofu kimoja. Hebu tuchukue neno moja. Mathayo asema palikuwa na vipofu wawili. Marko na Luka anasema kipofu Bartimayo. Sasa hiyo ndio Bible study sasa. Sasa hapa tuko kwenye Bible study, hapa tuko kwenye mahubiri. Kwa hiyo wawili awe mmoja, tuzungumzie kipofu. Sema ongea na mimi mchungaji, kama Mungu alivyokupa neno. Kwa mwanadamu yote yule kuna vitu vitatu. Yupo Mungu au Yesu kwanza, alafu yupo mtu, na huyu mtu anakuwa na mahitaji. Naongea na mtu mahali hapa. Now, habari za mtu mmoja hapa, Bartimayo. Huyu bwana he had a very good name. Tukimwangalia Bartimayo, pamoja na kuwa na good name, Bartimayo kwanza alikuwa kipofu. Ule upofu alikuwa nao ukamsababishia kuwa omba omba. Jina la kuwa son of honor, heshima ikaondoka, akawa son who is a beggar. And every day, na mnajua if somebody is a beggar, lazima akae wapi? Barabarani. Kwa hiyo alikuwa son who is a beggar, mara zote yuko barabarani. Kwa hiyo that heshima was not there. Though in the spirit it was there, but physically it was not there. Mungu anapotuona, akituangalia, akimwangalia mtu yote, anajiona yeye mwenyewe ndani ya huyo mtu. Anaona heshima ndani ya mtu. In the spirit, but in the physical, heshima inaonekana. Heshima iko ndani can be seen outside. Kama ambavyo Bartimayo alivyofanya. Kuna vitu ambavyo vina characterized special Bartimayo. Jambo la kwanza, pamoja na upofu, Bartimayo aliwahi kusikia habari za Yesu. Kuwa kipofu maanake alikuwa hawezi kuona. Na uzuri neno la Mungu linasema faith comes by hearing, hearing by the word of God. Kwa upofu aliokuwa nao haukumzuia Bartimayo kusikia. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Kukosa kazi isiwe chanzo cha kutosikia habari za Yesu. Kwa hiyo we can characterize kwamba Bartimayo alisikia habari za Yesu. Na baada ya kusikia, Bartimayo alitunza zile habari ya kuzifuta. Alichokisikia hakikupoteza, alikitunza, alihifadhi. Where did he put it? In his heart. Kwa alipata habari za mtu mmoja aitwaye Yesu. Kule Israel walipewa habari ya kwamba Mungu atawapa mfalme atakayetawala milele. Na huyo mfalme anasema atatoka katika uzao wa Daudi. Bartimayo alipata hizo habari kwamba kuna Yesu mwana wa Daudi yupo kwetu na anazunguka. Kwa sababu alikuwa kipofu, hawezi kuona, lakini alisikia. Aliposikia alitunza. Kawaida Yesu alikuwa akitembea kuhubiri habari njema. Alipofika Yeriko, Yeye pamoja na wanafunzi wake na kundi kubwa, yupo Yeriko, anatembea na kundi linamfuata Bartimayo. Yesu kumbe apita njia ile ile ambayo Bartimayo alikuwepo. Akata anapita. Unajua unapopita watu lazima usikie kelele. Aliposikia akauliza kuna nini? Ndio maana kwa sababu alikuwa na habari tayari ya kwamba kuna mfalme anakuja kuwatawala milele kutoka kwenye shina la Daudi. Akamwambia Yesu Mnazareti ndio anapita. Kwa sababu alikuwa na habari. Kumbuka alitunza alichoambiwa. Alikuwa na habari pamoja na upofu, lakini alitunza alichoambiwa. Amesikia Yesu anapita, akasema that's why his first, mara kwanza kuita akasema Yesu mwana wa Daudi. One, hapo anamgusa Mungu moja kwa moja. Kwa sababu Mungu aliyoahidi kwamba nitawaletea mfalme atakayetawala watu. Watu hawajanipata hapo Makongo. Akasema Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Akamgusa, he touched God. By the way, somo langu linasema endelea kuita jina la Yesu. Endelea kuita jina la Yesu. Ndio somo langu. Yesu mwana Daudi nirehemu. Alipoita mara ya kwanza, wanyamazishaji, listen, in my introduction I said, unapotafuta kupata kitu, iwapo wokovu ulikuja kwa mbinde, the same way unapotafuta kupata kitu lazima kwa mbinde. Ameita tu, wakainuka wazuiaji, akasema you are making noise. Imagine unapiga kelele barabarani. Can you get that sense? Watu wasema Yesu ana kundi. He had 12 disciples. Alafu kuna kundi kubwa kati ya huyu mtu mmoja na ile kundi, nani wapige kelele? Niwaulize hawa. Kati ya Bartimayo aliyekuwa peke yake, alikuwa anamuita Yesu, na ile kundi kubwa la Yesu, nani alikuwa anapiga kelele? But listen, watu wanasema you are making noise. Yesu ana kundi kubwa. There are 12 people plus him Jesus, there are 13. Plus kundi kubwa, the multitude of people, they are walking on the streets. Alafu anasema you are making noise. Hata kama pengine walikuwa waongee, lakini ile kutembea tu lazima kelele, lazima miguu noise. Anasema you are making noise. Anasema nyamaza, unapiga kelele. The Bible says hakuacha kupiga kelele. Akasema Yesu mwana wa Daudi nirehemu, nyamaza. Because alitambua alichoambiwa akashika. Yesu akaitika akigeuka. Nani huyo? Hebu mwite. Akaitwa. Akasema nikufanyie nini? Akabadilisha akasema mwalimu. The moment Jesus turned back to him, tayari mercy has come. But am I talking to somebody? Watu hawajanipata. When Jesus turns back to you, he gives you mercy. He forgets, he forgives your sins. Am I talking to somebody? When you call upon the name of Jesus, when he turns back to you, when he looks unto you, he look at your heart. When he sees that there is has now known that no, I am a sinner, right away he forgives your sins. Bartimayo alipoita jina la Yesu, asema Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Ile kule kuita hakukuita kwa kutaka kuhitaji tu. Listen, watu wa Mungu mnisikilize. Kule kuita kwa Bartimayo hakukuwa kuita kutaka kuona tu, lakini katika kuita kwake there was something touched to it. Bartimayo in the first place alisikia habari za Yesu. Aliposikia habari za Yesu, the Bible says, if you read in the book of the same chapter, in the Amplified Version, when Jesus turned back to him, he said, Bartimaeus, your faith has healed you. Now, when we come to that word faith, we look at two ways. There is confidence and there is belief. That calling, when Bartimaeus was calling Jesus, that have mercy, son of David, there was a belief in his calling. There was a confidence in his calling that when I call upon this man, he'll turn back to me. And when he turns back to me, I will be able to see. Am I talking to somebody here? Kule kuita kuliambatana na uhakika. Inanipeleka kwenye maandiko yanayosema kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani Bartimayo alitarajia kwamba nikimwita huyu mtu ambaye nimesikia habari zake, ambaye tayari tuliahidiwa hapo mwanzo ya kwamba kuna mfalme anakuja kutawala, na unajua mambo ya mfalme, Wafalme siku zote huwa hawapisipisi. Wafalme siku zote wakifika mahali huwa anaamurisha. Ndio maana Yesu alipogeuka kumgeukia akasema imani yako imekuponya. Akaamurisha mara moja na Bartimayo akapata kuona on the same spot. Haitokea kesho yake au baadaye. On the same spot Bartimayo akapata kuona. I'm talking to somebody here. Whatsoever was hiding, whatsoever was hiding. Anasema chochote kilicho kimefichwa, utakapomwita Yesu na kuendelea kumwita Yesu akigeukia, mara moja it come to pass. Mara moja furaha inarudi. Mara moja furaha yako inarejea. Sema napokea. Tunajifunza kwa Bartimayo kwamba Bartimayo sio kwamba tu alisikia ikaisha, ila pia akawa na uhakika wa jina la Yesu. Sio tu kwamba alikuwa na uhakika, pia aliamini through that jina. Sio kwamba tu aliamini tu, ila Bartimayo alikataa kukatazwa na watu wanaomzuia. That's why nimekwambia kwamba wakati wote kwenye mahitaji lazima kuwa na vizuizi. Bartimayo ilikuwa siku yake ya kupona, ya kupata kuona. Bartimayo sio tu kwamba alikuwa na imani, sio tu kwamba alikuwa na uhakika, ila pia Bartimayo aliona pamoja na kwamba anapata pesa, but haya maisha sio maisha. Maisha ya kuwa kila siku niko barabarani. Yes, I'm getting money, but every day I'm here on the road. While my name carries the son of honor. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Bartimayo hakuishia kusikia tu habari ya Yesu. Hakusikia tu kusikia kwamba Yesu alikuwa anaponya. Kuna watu hapa wamekuja leo, ni mara ya kwanza kabisa. Na kuja kwenu hapa imewezekana mmesikia kuna kanisa linaloitwa ECG pale Makongo, na mkauliza mkafika. Listen, kusikia tu haitoshi. Bartimayo sio kwamba alisikia, lakini alipopita katikati, alipopita mahali alipokuwa, alimuita. Wewe ulipokuja umemuita Yesu au umekuja kuona ulichosikia? Au kuthibitisha? Sio tu kwamba Bartimayo ikaisha, no. Wakati anamuita katikati ya kutafuta uponyaji wake, katikati ya kutafuta kutoka kwenye shida, kwa sababu Bartimayo alikuwa amefika kipindi amechoka. Yesu, unajua wamama anapata pesa, lakini kwake it was a burden. Je, unamtafuta Yesu sababu you have got a burden? Uko hapa because you have got a burden. That's why in the first place I said, what we have turned around. Bartimayo was not just kwamba amwite Yesu that that thing should be kama atoke kwa ile sehemu. Maandiko anasema alipopata kuona, maandiko anasema akamfuata Yesu. Hakukumbuka fedha. Shida yake ilikuwa yule ambaye aliyesikia habari zake ya kwamba anaponya watu ni mfalme. Listen, aliambiwa habari za mfalme wa mwana wa Daudi. Na angalia mtu mahali hapa. Anasema alipopita pale, anasema Yesu, Bartimayo alijua andiko linasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote mmelala usumbufu na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema wakunipumzisha kutoka kwenye hii shida, amepita hapa. Kwa nini endelee kubaki hapa na nimepata kuona? Nitamfuata kote anakoenda. Tatizo la Bartimayo halikuwa burden. Tatizo la Bartimayo ilikuwa kumuona Yesu na kuwa naye. Kama utaamua siku ya leo, nasema kama utaamua siku ya leo, kama utaamua siku ya leo, issue sio ndoa tu, issue sio mtoto tu, issue sio kazi tu, issue sio kosa amani tu, issue ni kiwa na mfalme. Na ukiwa na mfalme, furaha iko mbele yako. Na mtamkia mtu mmoja leo mahali hapa, iwapo utamfuata Yesu aliye mfalme wa wafalme, iwapo Yesu utaendelea kumwita aliye mfalme wa wafalme, furaha yako iko mbele, furaha yako iko mbele, furaha yako iko mbele. Sema I receive, I take it. Sema furaha yangu iko mbele. Do you think alipokuwa pale anakaa Bartimayo alikuwa na furaha? The same applies to you. Hapo ulipo je, una furaha? But the only time you get a furaha is when you call upon Jesus na kumfuata. Issue sio Yesu kuondoa burden. Issue sio Yesu kukupa mume. Issue sio Yesu kukupa mke. Issue sio Yesu kukupa kazi. Issue sio Yesu kukupa nyumba. Sio Yesu kukupa gari. Issue sio Yesu kukupa unachohitaji. Issue ni kumfuata Yesu. Issue ni kuwa na mfalme. Bartimayo alitambua maana ya mfalme. Alitambua maana ya mfalme. Ukitambua maana ya mfalme, ukitambua maana ya mfalme, mambo yanakuwa vizuri. Furaha yako iko mbele. Sema haleluya. The problem ni kwamba we are basing much on the burdens. Bartimayo hakuweka akili yake yote kwamba atolewe kwenye upofu apate kuona akaende kula bata. Bartimayo alipopata kuona hakwenda kula bata. Unapokuwa kipofu kuna mambo unakosa. Unapokuwa huna kazi Kuna mambo yanakosa unapokuwa huna amani, kuna vitu vinaharibika kwenye maisha yako. Ila geuza issue, sio ya amani tu, issue ya mfalme. Ukiendelea kumwita Yesu, furaha iko mbele. Bartimayo alipoendelea kuita Yesu, waliompinga walitokea, walionyamazisha walitokea. Never think, usifikirie kwamba unapoendelea kumwita Yesu watu wa kunyamazisha watakuwepo, watakuwepo kila siku. Lakini Bartimayo, siri ya Bartimayo ni kutosikiliza wale wanaomzuia. Iwapo Bartimayo angewasikiliza, listen, nimekwambia kwamba watu wengi ndio walipaswa wapige kelele, bali Bartimayo yeye alikuwa peke yake, wakamnyamazisha. Wanaokunyamazisha watakuwa wengi, wewe peke yako. Lakini usiangalie wingi wanaonyamazisha, wewe angalia ukuu wa mfalme. Walionyamazisha Bartimayo walikuwa wengi sana, wakasema nyamaza, unatupigia kelele. Watu wengi wanakunyamazisha kwa kazini, wanasema nyamaza na huyu Mungu wako wa Major One. Wanasema nyamaza na huyu Yesu wako, nyamaza na huyu Yesu wako, mbona hatuone? Sikiliza, furaha yako iko mbele. Nasema furaha yako iko mbele. Endelea kumwita Yesu. Usiwasikilize wanaokunyamazisha, usiwasikilize wanaokufuta nyuma, kwa sababu furaha iko hapo, furaha iko mbele. Furaha ya Bartimayo haikuwa pale, ilikuwa mbele. Iwapo angewasikiliza wale waliokunyamazisha, asingeiona furaha ya kuwa macho ya kuona. Makakabaradeo sapradia rekoprata masakaparadia. Ukibaki kuwasikiliza wale wanaokusema vibaya, hautaiona furaha. Ila ukiwanyamazia, ila ukiwekea kisogo, ila ukiwanyamazisha, utaiona furaha mbele. Naongea na mtu mmoja mahali hapa, na hiyo ambayo inaangalia kwenye runinga, iwapo utasikiza wao wanaokunyamazisha, iwapo utakaa kimya kwa wao wanaoongea vibaya, furaha yako iko mbele. Na kutamkia katika jina la Yesu Kristo, wewe ulioko mahali hapo na uko nyumbani, kuanzia leo, iwapo utang'ang'ania kama ilivyokuwa Bartimayo. Bartimayo alishika jina la Yesu. Bartimayo alishika jina la Yesu. Alisikia habari za ufalme, ya kwamba mfalme anapita mahali hapa. Alipata habari za mfalme. Iwapo umepata habari za Yesu, ya kwamba Yesu wapa furaha wale wamwitao, wale wamtafutao kwa bidii wapatie amani. Iwapo utamtafuta Yesu kwa bidii, ambaye ndiye mfalme, wewe ambaye unaniangalia, furaha yako iko mbele. Furaha ya Tanzania iko mbele. Iwapo utabaki kwa Mungu kama ilivyokuwa hapo mwanzo, sema haleluya. Ukisoma kwenye Amplified Bible, Yesu alipomwambia your faith has healed you, it says the confidence, the trust and the belief has healed you. Anasema the confidence, the trust, the belief and the power. Mara zote wafalme wana nguvu. Bartimayo aliamini kwa jina la Yesu ambalo kwamba not only kwa having the confidence, not only believing, but only in the power that was in the name of Jesus. Sio kwamba hakupata habari ya kwamba Yesu alikuwa anafufua, sio kwamba Yesu hakuponya yani mambo ambayo hajawahi kuonekana kule Israel. So he believed that this king has got power. Utakapofika level ya kuamini jina la Yesu kwamba lina nguvu kuliko wale wanaokuzuia. Listen, waliokuwa na nguvu ya kumzuia kupiga kelele ya Bartimayo, it's not those people. Those people were not kings. Those people they had in the midst alikuwa mfalme wa falme. Ndio maana pamoja na wao kumzuia ya kwamba usipige kelele, mfalme wa falme alipoinuka anaposema nani huyo? Mfalme wa falme akisimama, hivi vifalme vidogo vidogo vina, they cannot speak anything. Ndio maana mfalme wa falme alipogeuka, kundi nzima likasema kuna yule mtu yuko pale anakuita. Yani Bartimayo believe in the power of the king. Utakapoamini kwenye nguvu ya mfalme, nasema utakapoamini kwenye nguvu ya mfalme, hautaogopa kelele za wanadamu, hautaogopa kelele za chula, hautaogopa kelele za shangazi, bibi na wanani, hautaogopa kelele za waganga wachawi. Utakapoamini katika nguvu ya mfalme, hautazuiliwa kitu chochote. Utakapoamini katika nguvu ya mfalme, utaangalia kile ambacho mfalme anacho. Bartimayo aliangalia mfalme ana nini, alichokiona kilikuwa kikubwa kuliko wale watu.
Ukiona ya kwamba mfalme ana kitu kikubwa, ukiona ya kwamba mfalme ambaye ni Yesu ana kitu kikubwa kuliko hao wanaopiga kelele, hata siku moja hautasikiliza, utabaki, utakuwa kiziwi kwao. Bartimayo walipompigia kelele kwamba nyamaza, you are making noise, alikuwa kiziwi kwa wale watu, kwa ile kundi. Alichokuwa nataka, alitaka attention ya Yesu. Unapoita siku zote jina Yesu, make sure you hear the attention of Jesus. Kinachofanya watu wengi tukate tamaa haraka kwa sababu tunasikiliza attention za wapiga kelele. Tunaamini, kwa hiyo we are taking the name of Jesus. Yani kama there's no power, our confidence in his name is so little. Kwa hiyo tofauti yako wewe, tofauti ya Bartimayo, kiwango cha confidence kwenye jina la Yesu. Tofauti yako wewe na tofauti yako Bartimayo, pamoja na kuwa kipofu, wewe una macho umeona. Kuna watu umeona miujiza ikitendeka mahali hapa, lakini bado utakushangaa your confidence ni ndogo sana. Why? You are so much open your ears to the words of those people outside instead of opening your ears to the words of God. That's your problem, you people. That's why huwa namshukuru Mungu kwa ajili ya marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Walipiga kelele huko nje, alimtegemea Mungu. Wakapiga kelele, walipiga kelele huko mataifa. John Pombe Magufuli hakusikia kelele za watu waliopiga kelele hapa hapa nchini, hata huko nje walipiga kelele sana, ila akikaa anachukua Biblia, kelele yangu apige Yesu. Alipoangalia Yesu akasema Yesu ni mkuu kuliko. Am I talking to somebody? And that was the difference with all the presidents in Africa na Magufuli. So many people, even today, watu wanapiga, even today, so many people talked a lot of things. But akikaa, he looks at the Bible, asema, I have got the King of Kings. The King of Kings. Bartimayo, kitu kingine alichokuwa nacho, he focused. He had a focused mind. Alikuwa na ufahamu wenye malengo. That's why alipokuwa anapiga kelele, kwa sababu ufahamu wake alikuwa alishalenga kitu. I want this king. Hakusikia walikuwa wanaongea. Tatizo lako wewe na Bartimayo, don't have a focused mind. Unachokihitaji ukijui. That's why leo uko hapa, kesho yani unamtafuta Yesu, unatafuta gari. That's why unayumba. Hueleweki. Yani you don't know. Yani wewe kama upepo, upepo unaenda kote kule. Leo unavuma kushoto, kulia, kulia. Yani it's like that. You don't have a focused mind. Your mind is not focused. You don't know what you want. Kwanza ujielewe. Bartimayo alijitambua. Kwanza alijua udhaifu wake. Mimi ni kipofu. Alafu naomba, I'm tired of this. My focus, I don't want to be here. But how can I come out of here? I have heard the name of Jesus. That's why that name he heard, hilo jina alosikia halikuondoka kwake, likabaki moyoni. Watu wengi mmesikia habari za Yesu, mmesikia za Mungu wa Major One. Ndio mmesikia na mnazo, lakini you don't put it in your heart, you put it in your ears. We don't use the heart to hide. Daudi alisema, nalificha neno lake ndani ya moyo nisitende dhambi. The problem, hatutumii moyo kuficha neno la Mungu. The problem, tunautumia moyo kuficha, yaani kuhifadhi maadui zetu na kuwaombea vibaya. Wewe sio kipofu. You have got eyes and two legs, two arms. Huna kilema. But Bartimayo alikuwa kilema. Ule ukilema haukumfanya asiwe na focused mind. That's the difference. And that is why his story is written in the Bible. Na kitu kikubwa cha kufanya Yesu Jericho ni kumponya Bartimayo. Na story ikaandikwa. Iliandikwa because of you. That you should partake the anointing Bartimayo had. Not the anointing of being blind, but the focused mind.
Watu hawajanipata. The story is not about how blind he was. The story is how focused mind he was. Kwa hiyo usimuone Bartimayo kwa sababu kilema, kipofu. No, no, not about healing. Tayari kabla hajafika Yeriko ashaponya wengine. The problem and issue ya Bartimayo kuandika sio kwamba kipofu. No, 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 no. Kwani kipofu na kufufua nani zaidi? Si kufufua. Lakini kipofu, it was written, iliandikwa kwa sababu Bartimayo kulikuwa na vitu alibeba. Kuna imani, special faith alikuwa nayo, imani ambayo watu walikuwa katikati ya kutafuta kuona kwake, kuna watu wakamzuia. Katikati unapotafuta jambo lako watu wakuzuia, lakini wewe masikio yako yasibaki kwa wale wanaokuzuia. Wale wapo kuzuia. Hawapo. Am I talking to somebody here? Mind yako ibaki kile unachohitaji. Utakapofika kwenye level ya kujua unataka nini, hautasumbuliwa na wapiga kelele mtaani. Hautasumbuliwa na wapiga kelele kwenye mtandao. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Tatizo ni kwamba hatujui unatafuta nini. Bado hujaamua. Ndio tatizo la Wakristo wa sasa. Problem yako wewe Wakristo sasa, hatuna malengo. We are not after Jesus. We are after what Jesus has. Simama kwa miguu yako. Tumejifunza kuhusu Bartimayo. He was a focused, he was blind, but he had a focused mind. Inawezekana una kazi leo, maisha haendi, there is no joy, hamna furaha. Is your mind focused? Na in the midst kwa yale unayohitaji, wakupigia kelele wapo wengi sana. Mind yako iko vipi? Hata hapo unapigiwa kelele, umechelewa, uko wapi? Njoo. Hapo ushatumia message. That's the problem. Je, upo kwa ajili ya Kristo alichonayo? Alivyo navyo, au upo kwa ajili ya Kristo? Bartimayo alikuwa kipofu, lakini upofu wake haukuwa kikwazo kupata kile anachohitaji, bali upofu wake ndio ilikuwa nyenzo wa kupata anachohitaji. Je, kukosa kazi kwako ndio nyenzo ya kumuona kuhitaji Mungu, kuwa na Mungu kabisa? Au once you get a job, or once you get married, like some of them wamekuwa wakifunga ndoa hapa, wanafungisha ndoa, baada ya kufunga ndoa hata kanisani hawaji. They think ukifunga ndoa it's all finished. Who told you? Which Bible? Which philosophy? Kwa shida yake yeye abarikiwa ndoa. Wengi tu, vijana wengi unaangaliaga, anaangaliaga, wanafikiri ukienda kanisa, hata kama ukienda kwa mkuu wa wilaya kufungisha, akumaliza, it's not the end of it. Marriage is a process. Kupata gari leo, that's not the end of life. It's a process. Kupata nyumba leo, to get married today, it's not the end of it, it's a process. What is your focus? Lacking what you are lacking does not mean you should not have a focused mind. Ndugu zangu, leo hii tunasherehekea, tunafurahia maisha ya rais wetu. Iwapo asingekuwa kama alivyokuwa, kutokuwa msikivu kwa sauti za kunyamazisha, asifanye ambayo amefanya ndani ya miaka 4, Tanzania isingefika hapo alipokuwa. No one could be talking about Tanzania. There is no any nation in this world haijui Tanzania. Magufuli made Tanzania to be known all over the world. Sio kwamba alikuwa asikii yale maneno ya kukatisha tamaa, kwa focus, kwa ndoto aliyokuwa nayo alisikia, but yale maneno was a strength to his dreams. Hebu fanya maneno ya watu ndio iwe nguvu ya kupeleka kwenye ndoto zako. Right now everyone is talking of Tanzania because of one man, Dr. Magufuli. We really miss him, but we won't miss his dreams. We will miss him physically, but we won't miss his dreams. Hallelujah. Hallelujah. That's why Bartimayo hayupo, but his dreams is still living today. Ndoto ya Bartimayo ilikuwa kuwa na mfalme. What is your dream? Is it the husband you want today? Is it the job you want? Is that your dream? Or is it Jesus, the King of Kings? Yesu ni mfalme wa hiyo kazi, ni mfalme wa magari tuko nayo, ni mfalme wa everything. Is that your dream? Is that your focus? Kesho hautakuwepo. What will people talk of you? Watu watazungumza nini kuhusu wewe?
We are talking of Bartimaeus right now because he had a focused mind. Kama lengo lako, ndoto yako ni mfalme, listen, wakunyamazisha hawatakoma, watakuwepo. But ndoto yako isife. Wakukupinga hawatakoma, watakuwepo. Na wengine watatoka kati kati ya familia yako watakupinga. Kwa nini umeokoka? Wewe unapoteza muda, unaenda hapo nani, hapo ECG, unafanya nini? Mbona hatuoni? A dream does not happen in 2 days. It takes years for a dream. It took 30 years for us to be saved. Ilichukua miaka 30 ili tupate wokovu kwa Yesu kukamilisha kazi. It took 30 years for our salvation to be completed. Wewe unataka leo kesho. It took years. Nyosha mkono wako juu. Nataka tuombe. Naomba tuombe kwa ajili ya taifa la Tanzania. Rais wetu aliondoka alikuwa na ndoto ya Tanzania. Huwa ndoto ni ya mtu. Na au niseme vision, alikuwa na maono. Vision can be shared and can be done na watu wengi, lakini the visionary must be there. Hebu tuombe kwa ajili ya taifa la Tanzania. Rais wetu alikuwa na ndoto, alikuwa na maono kwa ajili ya Tanzania. Na nadhani maono yale alishare kwa watu aliokuwa anafanya nao kazi, kwamba haya ndio maono niliyokuwa nayo. Na kwa sababu maono huwa anaweza akashare, tuna imani alishare maono yake na viongozi ambao walikuwa wanafanya kazi. Tunaomba maono yake yasife. Yasife kwa watu waliokuwa nao kazi, na yasife kwa Watanzania wote. Kila mmoja abebe yale maono. Alikuwa na maono kwa ajili ya Tanzania mpya. Tunaomba maono haya Mungu yakawe kwa kila Mtanzania, kwa rais wetu mpya, yale maono yabebe akafanyie kazi, kwa viongozi wote ambao tutafanya nao kazi, na sisi hata wananchi ambao tuko chini, yale maono ambayo kiongozi alikuwa nayo yaweze kuendelea. Sema, ee Mungu Baba, asante kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Wewe ndio uliyetupa kiongozi aliyetuacha hivi majuzi, Rais John Pombe Magufuli. Alikuwa kiongozi mwenye maono, alikuwa na maono na taifa la Tanzania. Tunaomba wakati anafanya maono, alikuwa na viongozi mbalimbali walikuwa wanamsaidia kazi, na tunaamini ya kwamba aliwaeleza maono yake. Ee Mungu Baba, tunaomba maono yale aliyokuwa naye kiongozi wetu yahuishe, yasife, yakaendelee kuishi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Alikuwa na ndoto kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ee Mungu Baba, tunaikabidhi Tanzania tena na tena kama ilivyokuwa. Kiongozi wetu alikuwa na kuhitaji, alikuwa na kuita kila itwapo leo kwa ajili ya Tanzania. Na sisi leo tunakuita Bwana kwa ajili ya maono alikuwa yameanzisha. Tunaomba maono haya yasife Bwana, yaendelee kuishi, yaendelee kuishi katika jina la Yesu. Omba, omba, omba.
Tunaomba zile ndoto na yale maono juu ya taifa la Tanzania alizozianzisha, alizozitengenezea msingi. Bwana Yesu, haya maono, hizi ndoto zisifie njiani. Hizi ndoto asitokee wa kuzikatisha, bali kila msingi na kila maono na kila ndoto alikuwa amepanga juu ya taifa la Tanzania zikapate kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Turabakasakatush ite mandika dabida takaite ketuvela adush rekopra idahida mahasuferedush. Yale maono aliyoyaacha juu ya taifa la Tanzania, kujenga misingi ya taifa la Tanzania, kuhusu imani ya taifa la Tanzania, kuhusu imani ya Watanzania juu yako Mungu, yale maono Bwana Yesu, asitokee yeyote kukatisha, asitokee yeyote kuondoa tumaini kwa watu hao. Tunaomba maono hayo Bwana Yesu akazidi kudumu. Tunaomba maono hayo Bwana Yesu akazidi kuthibitika kwa jina la Yesu Kristo. Sikupa ada lesete erebaleba.
In Jesus mighty name we pray.
Amen.
Wakati Musa amefariki, walikuwa Israeli wanaelekea kwenye nchi ambayo Mungu aliwaahidi. Tanzania tulikuwa tunaelekea kwenye Tanzania ambayo Magufuli alikuwa anataka. Lakini Musa alipofariki, Mungu akamuinua Joshua ili wabebe Wana wa Israeli wapeleke katika nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidia baba zao. Na Mungu amemwinua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mungu alimwambia Yoshua, kwa jinsi nilivyokuwa pamoja na mtumishi wangu Musa, ndivyo nitakuwa pamoja na wewe. Mahali ambapo nyayo zako zitakanyaga, nitakuwa nimekupa mahali pema. Alafu Mungu akaendelea kusema, hata kuwepo mtu yeyote atakayewazuia. Hapakuwa na kitu cha kumzuia Musa. Farao alijaribu lakini hakumzuia. Ilifika bahari ya Shamu, wakapita wana Israeli. Na Mungu akamwambia Yoshua, I was with Moses. The way I was with him, I will also be with you. Tunaomba tumwambie Mungu leo, ulikuwa pamoja na John Pombe Magufuli, na sasa Mungu umemwinua Samia Suluhu Hassan. Kwa vile ulivyokuwa pamoja na John Pombe Magufuli, tunaomba neema ile ile iendelee. Am I talking to somebody? Naongea na mtu mahali hapa. Weka andiko la. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka. Sema Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunakuombea, inuka, ondoka, vuka mto huu, vuka vizuizi, vuka vikwazo. Weka tena andiko. Wewe na watu wote, sema Mheshimiwa Suluhu Hassan, wewe pamoja na watu wa Tanzania, vukeni vikwazo hivi, vukeni vizuizi hivi. Asa mkaende hata katika nchi na wapae wana Israeli. Tuende mpaka kwenye ahadi ambayo Mungu alitupa. Kila mahali takapokanyaga nyayo zenu za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyowapa Musa. Endelea. Mungu alimpa John Pombe Magufuli wale watu walikuwa chini yake, halikuwa hawasikilizi. Asema tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka huu mto mkubwa Farati na kadhalika, hapo ndipo patakuwa makao yenu. Tanzania, sema Tanzania ni nchi yetu, mipaka yote tumepewa na Mungu. Weka mstari wa 5. Hapa wote kwa pamoja tusome. 1 2 3 go. Sema haleluya. Sema Mungu ameja. Umesema kwa neno lako hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele ya Tanzania, mbele ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa kuwa wewe Mungu umetupa Tanzania, mtu yeyote yule, sema sauti, mtu yeyote yule atakayesimama kinyume na rais wetu na Tanzania, Jehova, arise, arise.
Yule
Weka makofi yako pamoja, pray, pray, pray.
yeyote yule anayejiandaa, yeyote yule anayekusudia kusimama kinyume dhidi ya kiongozi wa taifa la Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, tunakataa, tunakataa, tunakataa kila mipango iliyo kinyume dhidi ya rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu, tunakataa kwa jina la Yesu.
In Jesus mighty name we pray. Sema kwa jina la Yesu. Ee Mungu Baba, kama ulivyowapa mipaka wana wa Israeli, na sisi hapa Tanzania umetupa mipaka inayozunguka Tanzania. Tunaweka ulinzi kwenye mipaka ya Tanzania. Tunaweka ulinzi kwa mipaka ya Tanzania kwa jina la Yesu. Asiwepo mtu yeyote atakayeinuka kinyume na Tanzania kwa jina la Yesu. Tunaombea amani kwenye mipaka yetu. Tunaomba amani kwenye mipaka yetu. Tunaomba amani kwenye nchi ya Tanzania. Tunaomba Mungu Baba uwe pamoja na Tanzania, utupe amani, utupe amani, utulinde, utuhifadhi dhidi ya yule mwovu, utuhifadhi dhidi ya mipango mibaya kwa wale wote wapigao kelele Katika jina la Yesu. Sema amen.